Mnifanyie dua, semeni inshallah. Kwa nini mnanifanyia dua? Ndio mwadhiri pekee niliyobaki nchi hii, haki ya Mungu tena, mwadhiri pekee, Doctor of Divinity. Nikiondoka na mimi, maana yake inna lillahi. Ndio nyie mnaweza kujibu maswali wa Kristo nyie. Nani anyoshe mkono? Haki ya Mungu Haki wala umu hamna. Imamu mwenyewe wewe unawachezea wale jamaa. Nyinyi hapo hamjui, nyinyi hamjui mnachokifanya mbele ya Allah, hamjui. Nataka nikupeni taarifa, Muislamu yoyote siku ya Kiyama akifika kwa Allah akiambiwa wewe ni mtu wa motoni, basi umekula hasara, kwa sababu Allah hajatuumbia moto. Si mmeona wenzenu? Mmeona wenzenu wanavyosajili watu kucheza mipira? Mmeona mahela yanayotumika, kina Kisila Kitimbi, sijui kina nani, wanatoa hela, wanatoa hela, haki ya Mungu wanatoa hela. Na waangaliaji wa mechi ni nini? Dakika moja mechi inakwenda dakika 90. Maana yake ukiangalia mechi 10 umetumia dakika 900, siku tatu kwa Allah hizo. Piga hesabu. Ukiangalia mechi 10 maana yake una siku tatu umeangalia mpira, zimekupita nil. Ndio maana nimekuja hapa leo uniombee dua, semeni inshallah. Baada ya dakika 10 kuna mchungaji mmoja anaingia hapa, nimemsilimisha Kongo. Baada ya dakika 10 au 15 kuna mchungaji nimemsilimisha Kongo. Huyo mchungaji alikuwa na kanisa 65. Alikuwa kila wiki anakula nguruwe kilo 40. Alafu yeye ndo alikuwa anawasamehe watu dhambi. Anakuja kanipigia simu, yuko njiani, anakuja leo. Kama nitaendelea atawahi kufika, anataka aje awasalimie, semeni inshallah. Huyo ndio alikuwa kafiri wa Kongo, anaongoza balaa. Lakini nimekutana naye siku mbili tu, alhamdulillah. Mimi nimesema Allah kati ya taufiki katoa shahada. Kaniuliza swali moja moja tu, kwa nini nyinyi Waislamu mnamfuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika, hamumfuati Yesu? Akapiga ile 758 ambao wanamfuata mtume aliyekuwa nabii asiyejua kusoma wala kuandika. Anasema mnamfuataje mtu asiyejua kusoma, mnamwacha Yesu? Akapiga 4:16 Mathayo. Yesu akapewa chuo cha Nabii Isaya akasoma, baba yangu amenileta kwa mataifa. Inakuwaje mnamfuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika? Alafu nikakutana na kidume mmoja, msikilize huyo Mnyakyusa huyo, hatari huyo, akanambia mimi na elimu kuliko mtume wako. Wewe unafanya mchezo wewe, wewe unafanya mchezo wewe. Ananiambia mimi, akanipiga hii aya, akasema hii Kiingereza najua, kusoma najua, kuandika najua. Asante. Nikaambia sikiliza wewe, sikiliza. Yule bwana mkubwa, shekhe ambaye alikuwa akimsemea bwana mkubwa, genius, karne ya 8. Asante. Karne ya 8, mtume ni genius. Karne ya 8 ameshatupa habari ya Kariakoo, katupa habari ya Malindi, katupa habari ya Uingereza, katupa habari ya Marekani, katupa habari ya wanawake, katupa habari ya wazinifu, katupa habari ya majambazi. Karne ya 8 is a genius. Nikampiga haya pop. Mwenyezi Mungu anasemaje katika 5:115 Qur'an? Anasema Nabii Isa si lolote wala si chochote. Yeye alikuwa binadamu, alikuwa anakula na anakwenda choo. Nikamwambia ni kweli Nabii Isa alikuwa anakula anakwenda choo? Akataka kuyumba yumba. Nikampiga 2:52 Luka. Anambia Yesu kawakuta wanafunzi wake akaomba samaki akala. Nikamuuliza aliyekula anakwenda wapi? Akajibu mwenyewe choo. Nikamwambia haya maneno anasoma Mtume karne ya 8. Nikamrusha, nikampiga katika sura inayobashiri kiyama, sura inayobashiri kiyama. Nikamwambia Mwenyezi Mungu anamuuliza Bwana Mtume Muhammad, je, unaijua siku ambayo dunia itakuwa haina mkaaji? Mtume akasema mimi sijui, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio unaijua, na unaijua siku hiyo. Nikamuuliza wewe unaijua siku hiyo? Akasema sijui. Nikamwambia basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haijui, Maana yake ni msomi. Sasa kwa kuwa wewe una elimu kuliko yeye, tuambie siku hiyo ni lini?
Tumsalie Mtume.
Si umesema wewe umesoma kuliko mtume, tuambie siku hiyo. Mtume kasema ajui, wewe unajua, unasema una elimu kuliko. Sema. Huyo mtu anaitwa Daniel Mwankemwa. Bora ukutane na kafiri wakati wa mtume kuliko kukutana na huyu jamaa. Ana balaa, ana laana. Lakini wote wallahi, wallahi wote mimi ndio nawaweza kwa uwezo wenu nyinyi. Dua, mimi si lolote chochote, ni dua, tuna msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Ayubu miaka 18 kwenye kitanda. Nabii Ayubu, angalia wewe mgonjwa. Nabii Ayubu alipita siku moja malaika akamtolea salamu Nabii Ayubu, salamu alaikum ya Ayubu. Ayubu hakuitikia salamu. Akapita mara ya pili, Ayubu hakuitikia salamu. Akapita mara ya tatu kumtolea salamu, Ayubu akaitikia akasema wa alaikum salam. Akamuuliza, imekuwaje shekhe, wewe mtume wa Allah, natoa salamu na salamu ina kheri kwa Allah, kwa nini umenyamaza? Sikiliza, shehe alikuwa anamzungumzia, akasema hapana, najua maana ya salamu. Wakati unatoa salamu ya kwanza kuna funza alikuwa anakula kwenye ulimi wangu. Wakati unapiga ya pili funza alikuwa anaendelea. Ulipomaliza ya tatu funza alikuwa pembeni ameshiba. Niliogopa kukuitikia wakati anapata riziki. Naogopa siku ya kiyama Allah angeniuliza kwa nini ulimnyima kiumbe wangu riziki. Wewe unaweza? Wewe uliyeswali hapa raka mbili unaweza? Mbu acha funza. Mbu tu akupitie bahati mbaya hatua hapa atajuta kwa nini ametua. Mbu. Mbu. Nakupeni vitu ambavyo wewe mwenyewe ukikaa ujue hujafanya lolote, unatakiwa ufanye juhudi. Huyu mgonjwa huyu wa kwanza huyu. Masikini wote, masikini. Masikini, siku ya kiyama utapita kwa Allah utamwambia Rabbi, mimi nilikuwa masikini, hata kula yangu ilikuwa shida. Atamwita Yesu Nabii Isa alayhi salam. Atamwita Isa. Atamwita Nabii Isa, anaambia umemuona huyu? Nikupe historia yake, unapewa wewe hapo. Nikupe historia yake. Kwanza huyu alikuwa hana baba, kwa hiyo hakutegemea chochote. Cha pili, hakujenga mji. Wewe si umepanga hapa Dar es Salaam? Wewe si uko Dar es Salaam, tunalipa wewe. Yesu hajapanga nyumba. Nenda Yerusalemu, hakuna kiwanja hata nusu mita cha Nabii Isa. Alikuwa akihubiri mchana, usiku analala katika mlima wa Mizeituni. Ndio maana Allah akatuteremshia aya inayosema watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albaladil amin. Luka 2:22. Nenda kakonfirm. Yesu alikuwa anahubiri mchana, usiku analala katika mlima wa Mizeituni, maskini wa kutupa, lakini hakumsahau Allah. Hakumsahau. Utakuja wewe tajiri na milioni 100 zako, una magorofa 40 Kariakoo, utaambia ya Rabbi, mimi nilikuwa busy. Naam, nilishindwa ya Rabbi kufanya mambo yako. Anaitwa Nabii Suleiman. Ambaye amemuona huyu. Huyu alikuwa anamiliki kila kitu huyu, lakini hakuna hata siku moja huyu aliniasi. Mambo ya kusema tuachie sisi. Tuachieni. Mimi nishawaambia hakuna Mkristo mimi anayeniweza. Hakuna. Unaniangalia? Hamna, nakwambia. Na sio namtegemea nani? Namtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mipango yote ya midahalo mimi naiweza yote. Wakati mwingine mimi nakaga chumbani kwangu tunajiulizaga maswali. Hivi Mkristo nikimuuliza swali hili atajibu kweli? Nalifanyia testi mwenyewe. Mwenyewe nalifanyia testi mwenyewe. Ndio maana nikasema mniombee dua. Riko kaondoka, Mauya Karenga kaondoka, Mbwana Muhammad kaondoka, Imani Petro kaondoka, Samaki Mkubwa kaondoka, Omar Bashiri kaondoka. Yaani wale vidume niliyekuwa nao wote nimebaki mimi Dar es Salaam. Nani mwingine? Semeni. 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 Ni mimi na Yahaya na Kipozeo. Kipozeo wa juzi. Au nayekwambia wa zamani, mimi nimeanza zamani 84. Wallahi tena kala Allahu Ta'ala kala Rasulullah. Masha Allah, mimi nataka nikuambieni hata kaikasirika na akasirika. Ila mimi nakwambieni kweli. Kwa nini nachowaambia ni kweli? Ifike siku ya kiyama Allah anatulipa pepo, alafu tuanze kuambia wale waliyekufuru, Tuwaambie tuliwaambieni, lakini hamkusikia na hamkufuata. Mimi nilikuwa kanisa moja, nilicheka, nishawasilimisha sana. Nikaambia kesho naenda nyumbani. Wakasema tatizo, nikaambia sina hela. Wakanichangia dola 1200. Hela wamenipa na nikawasilimisha huko. Mimi niliogopa siku moja tu, nikajua wataniua kweli, nikatoroka. Pale Mwembe Chai, yale mauaji ya mwaka 90 na ngapi na 4 yale. 94, unakumbuka shehe? Tumesilimisha vibaya. Kanisa pengo, maanake kwa wiki tunachukua watu 200, 300. Kanisa limeyumba. Pengo akamtuma, akamweleza marehemu, bwana balaa liko huko, hawa watoto watatumaliza. Mimi niko kwenye mic, niko kwenye mic. Yaya mpe huyo. Kapita mtu wa kwanza kwanza, Mazinge mtu wa nne. Yaya mpe huyo, akapita mtu mwingine. We she wa nne. Kumbe hao wanaipita usalama Waislamu. Sasa sijajua wa nne nini. Akapita watatu, she hujasikia tu wa nne. Hao watu tofauti. Kapita mtu wa nne ndo akamaliza, she wa nne kufa. Nikasema unasemaje? Wa nne kufa. Basi ile wameniambia saa 9 mchana, haki ya Mungu wallahi, 3 kasorobo. Niko lunga lunga Tanga navuka. Usiseme woga, kukimbia ni sunna, kukamatwa ni faradhi. Wewe unafanya mchezo wewe. Wewe unafanya mchezo wewe. Nani anayetaka afe mapema hapa? Anyoshe mkono. Subutu. Subutu. Ufe mapema. Unajua ulichokitanguliza mbele ya Allah wewe, unakijua? Mimi nimeanza kuhubiri kina Nkurunziza yule Nkurunziza yuko Magomeni pale, mtoto rais wa Burundi. Akiamu malaika wametandaza mbao wanakuombea msamaha wewe na mimi unasema unapoteza muda. Utapoteza muda ukitoka barabarani. Toka hapo hapo uone watoto wanavyovaa uchi huko, vinguo vya kulalia ndio wanatembea. Wewe toka hapo ndio uone muda unapoenda. Alafu unajifanya unaangalia astaghfirullah astaghfirullah. Sasa astaghfirullah gani unaangalia? Huko ndio unapoteza muda.